Nguvu ya ndoa na mahusiano. Nikasema kila mtu ana ndoa, hata mtoto mdogo ana ndoa. Haleluya. Anasema si vyema mtu huyo awe mwenyewe peke yake, kwamba mimi nitamtafutia mtu wa kufanana naye. Sikiliza, yuko mtu wa kufanana naye ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Isaya 34 ule mstari 16 anasema au kosa mwenzio au tokosa. Tusomee Isaya 34 16, tusomee.
Isaya 34 mstari wa 16, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tafuteni katika kitabu cha Bwana, mkasome hapa, mkasome.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Hapana mwingine katika wote atakayekosa,
atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
atakayekosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
Mungu ameshaamuru mwenzio yupo, kwamba hautamkosa, na roho yake imewakusanya.
na roho yake imewakusanya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba wewe mke wako yupo, mume wako yupo, mwenzio yuko, mwenza wako yupo, kila mtoto, kila mkubwa yeyote yuko. Sema shida ndio hivyo, hiyo nguvu imefungwa. Mashetani wamekaa. Leo mashetani waachie ndoa katika jina la Yesu. Kuna kwa mafarakano, watu wengine watu wameelewa, wameolewa tayari, lakini vita, mafarakano, magomvi, sijui nini, kichuni, hawaelewani. Kumbe kiko kiambaza cha kati kimekaa, shetani amekaa, miungu imekaa. Wanasema wametengeneza ndoa. Nikafundisha wanatengenezaga ndoa. Wanaoa wao kwanza, wanajua kabisa tukamate hii nguvu ya ndoa, tukamate uwezo wa ndoa. Wanakamataje? Unaozeshwa, unashangaa tu watu wanakuchukia wewe kwa sababu wamekutia mikosi, wamekuchafua, hauna kibali, hauna amani, hauoni chochote kinachoendelea. Unaona tu wewe ni mafarakano, mkae kwenye ndoa mnafarakana farakana. Haleluya. Ili usiolewe lenyewe shetani lipate kufaidi hiyo ndoa yeye, ili usiolewe alitaka lina wivu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, mashetani yote yaanze kuungua na kuachia ndoa yako, yaachie mahusiano, yaachie kibali cha ndoa, yaachie upendo wa ndoa, yaachie baraka ya ndoa, yaachie furaha ya ndoa, yaachie kwa jina la Yesu. Ndoa yako ina furaha, naamuru kwa jina la Yesu, waliokamata pembe ya ndoa, waliokamata uwezo wa ndoa, leo waachie kwa jina la Yesu. Wanasikia sauti iwe chini ya bahari, iwe kwenye makaburi, iwe kokote, wanasikia, waachie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mwisho anasema nguvu ya kibali. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yangu yapate kibali. Kumbe unatakiwa utembee na kibali, lakini hauna kibali unachotembea nacho, kwa sababu kibali chako ni nguvu, kimekamatwa na mashetani, kimekamatwa na watu. Kuna watu wamekaa sehemu kwa kibali chako. Nasema leo mwambie Bwana waporomoke, uachie ile nguvu yako, ile nguvu ambayo Mungu alikuumbia ndani mwako, lakini kuna watu ambao wanakaa na kuitumia. Sema leo poromoka kwa jina la Yesu. Sema leo waachie kwa jina la Yesu. Sema leo waachie kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ule uweza wako ndani ambao Bwana uliniumbia kabla sijazaliwa yeye tumbo la mama yangu, kama ulivyomuona Yeremia, Yeremia ulimuona ukamwambia yeye ni nabii wa mataifa, yamkini hakujijua, hata mimi Bwana sijui. Daudi akajijua akasema namshukuru Mungu maana nimejitambua, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Daudi alijijua. Daudi alijijua. Zaburi 139 ule mstari wa 14. Sasa nakushukuru Mungu kwa jinsi ulivyojiumba kwa jinsi ya ajabu sana. Umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, kwa jinsi ya ishara na maajabu. Sikiliza, wewe ni mtu ishara, ni mtu maajabu, ni mtu wa kutisha, lakini ndani yako hautishi, hautishi, hauna utisho, hauna nguvu ya kumiliki, hauna nguvu ya kumiliki na kutawala, hauna nguvu ya kuongoza chochote, hauna nguvu ya kuenea, hauna nguvu ya kuongezeka, hauna nguvu ya kumiliki na kutawala, hauna nguvu ya ndoa, hauna nguvu yoyote, hauna nguvu ya mvuto, hauna nguvu ya kibali, hauna nguvu ya dhamira. Nasema leo kwa jina la Yesu, hizo nguvu zikarejee. Sema Bwana rejesha leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema vikarejee leo popote ile nguvu yangu. Sema leo ninasimama Kwenye pembe ya Yesu Kristo yenye nguvu kuliko pembe zote, kwa maana ya uwezo wetu. Sema nasimama leo ndani ya pembe ya Kristo. Sikiliza, unajua shetani alichukua uweza kupitia Adamu, lakini alipokuja Yesu akamwaga damu yake, akasema kweli. Shetani akamwambia Yesu kwamba hata mimi naomba nisujudie, nitakupa hivi na fahari yake. Maana shetani wako watu wanataka wakamsujudie ili awape utajiri, ili awape nyota, ili awape hiyo nguvu na uwezo. Lakini sisi tumekubali Yesu Kristo, kwamba Yesu akasema naenda kumaliza kesi msalabani, akamwaga damu yake, akafuta mashtaka, akafuta kesi, akasema Zakaria ile sura ya 9:10.